Uliwezaje kuhandle situation na Diamond ilikuwa ni Raha Festival ya Nairobi, eh? Diamond anaenda kuperform. Yes, ulipo katokea vurugu, Diamond aka cancel show.
Sasa ni uchungu gani alikuwa anasikia nikipanda stage before yeye? Mimi namheshimu kama star, nikimcurtain raisia ni sawa. Wakuje wapate mimi nilikuwa nafaa kuingia around 11, 11:30, 12. Wanakataa, wanakazia hadi tunapigwa na Wakenya wenzetu magad.
And you were supposed to perform.
Mpenzi mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia hapo asubuhi, Sallam SK akifanyiwa interview pale Tanzania ameweza kusema kwamba ameweza kufunga mengi kuhusiana na show iliyofanyika hapa jijini Nairobi mwaka jana, ambapo kulingana na Willy Paul alisema kwamba alikuwa anataka kufanyiwa unyama kidogo, labda kusumbuliwa kwenye show yake, na pia Diamond alihisi kwamba yeye ndio, yani unaelewa wale ambao walifuatilia hiyo show, kuna vile kulikuwa na vurugu na ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kuto perform kwenye hiyo show na Willy Paul akaperform kwa akiwa na hali ya hasira na machungu sana. Lakini pia baada ya muda mrefu sasa, maneja wa Diamond Platnumz huyu Sallam SK amefunguka na hata kumuita Willy Paul mjinga. Sasa baada ya hii, Willy Paul mtu mzima hakusita, amekimbia pale Instagram na kuposti hiyo video na kuandika namna hivi: Salam, I deeply respect you as a pioneer and greatly value the contribution you have made to the industry. At the same time, I kindly encourage you to continue upholding integrity and to consistently stand for what is right and true. I believe you are capable of even greater impact and I trust you can do better. So Willy Paul kaandika hivyo, lakini wengi ambao wanamjua Willy Paul ikiwemo mimi mmoja wao, naweza sema kwamba Willy Paul wa leo sio Willy Paul wa jana wala wa juzi. Maanake angekuwa ni Willy Paul wa jana ama wa juzi, hapa ingekuwa ni ukurasa wa matusi tupu, lakini mzee mzima Willy Paul maturity level yake inaonekana kwamba imegrow sana. Alafu sasa pia akili pia nayo anayo. Amemjibu huyu mzee kwa njia ambayo kidogo kidogo utadhani kwamba anambembeleza, lakini bado anamtusi humo humo ndani. Sasa sio tu Willy Paul, lakini pia mafans kutoka Tanzania wengi wako upande wa Sallam SK. Of course ni wao, na pia mafans kutoka nchini Kenya wengi wako upande wa Willy Paul. Willy Paul. Naona mmoja hapa ameandika hivi huyu mzee kipara hukuanga na ujinga tu, akili ni nywele na hana. Mwingine hapa namuona anasema kwamba kisha simngojee hata Cheryl amalize kutrend vizuri. Cheryl ni mwanadada ambaye mambo yake kidogo imeleak huku nje na inaendelea kutrend. Sasa huyu anashangaa, huyu ambaye anaitwa Raymond Star anashangaa, sio Raymond Star, anaitwa Kish Official, anasema kwamba simngoje kwamba Cheryl amalize kutrend. Ina maana kwamba huenda Diamond pamoja na Willy Paul wakaanza kutrend na wakati tu ambapo tuko kwenye kushuhudia mambo ya Cheryl pale. Basi mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye YouTube kama Kenado Media na usubscribe, ucomment, ulike na ushare kwa watu wengi zaidi.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.